Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai nyote ni wazima. Katika video hii leo nipo katika VS Code Editor na nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweka color, kubadilisha themes ya hiyo VS Code Editor yako. Pengine unatumia VS Code Editor lakini hupendelei kutumia rangi nyeusi ya hiyo VS Code Editor yako, na unahitaji pengine utumie rangi nyeupe ama rangi nyingine yoyote, ama huhitaji themes hiyo ambayo uko nayo sasa hivi. Vipi utaweza kubadilisha katika hiyo VS Code Editor yako? So cha kufanya, mimi tayari nipo ndani ya VS Code Editor yangu, ningeomba ufuate hizi step ambazo nitakuonyesha ili kuweza kupata themes na color mbalimbali ambazo VS Code iko nazo, na nyingine pia una uwezo wewe mwenyewe wa kuinstall katika kupitia hii sehemu ya extension. Kuna extension ambazo maalum kwa ajili ya color ya hii interface yako ya VS Code na kubadilisha themes nzima ya hii VS Code. So una uwezo wa kudownload na kuinstall hizo extension. Tutakuja kuoneshana baadhi ya extension ambazo ni maarufu, themes maarufu na color mbalimbali ambazo watu wanapendelea kutumia katika VS Code katika video zijazo. So cha kufanya, ingia katika VS Code yako na huku juu katika menu bar njoo katika hii tab ya file hapa ya mwanzo kabisa. Ukiklik hapa utaletewa option mbalimbali zinahusiana na hiyo menu ya file. Then njoo katika sehemu ambayo imeandikwa preferences. Katika preferences ukiweka tu mouse yako huku pembeni litatoka box huku kama unavyoliona hili, ama unaweza kuja kuclick katika hii kiaro hichi. Ukiklik tu katika hichi kiaro utaletewa box huku upande wa kulia kwako. Then ili box utakuja kuingia sehemu ambayo imeandikwa color themes. Leo tutaenda kudili na sehemu hii. Kwa hiyo ukiklik katika hii color themes, na hapa amekuwekea keyboard shortcut yake ambayo ni Control K Control T. Ukiklik Control K Control T katika keyboard yako, basi utapelekwa moja kwa moja katika kuweka hiyo themes ya VS Code Editor yako. So utaklik katika hii color themes, utaletwa hapa ambapo zitafunguka hapa themes mbalimbali ambazo zinapatikana katika VS Code Editor yako, na utaweza kuchagua themes gani ambayo unahitaji kutumia kwa muda huo. So kuna nyingine ambazo ni default zinakuwa tayari zinakuja na VS Code, unapo install tu VS Code katika kompyuta yako zinakuwepo. Kuna nyingine unakuwa una download, una install kama unavyoingiza extension nyingine. So mfano mimi nitakuja kuchagua hapa ambayo ni ya light. Hii ni color themes ambayo VS Code yenyewe inakuja nayo ya light, ambayo itabadilisha muonekano wa VS Code yangu kuwa na rangi nyeupe. So nikiklik hapa, umeona VS Code editor yangu imebadilika ile rangi na muonekano na kuwa na rangi nyeupe. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha themes ya editor yako ya VS Code. Unakuja katika file na click katika preference. Katika preference huku upande wa kulia kwako utaletwa box jingine, utaingia katika color themes. So ukiklik color themes hapo utaletwa themes mbalimbali ambazo uko nazo katika VS Code editor yako. Mfano mimi zipo nyingi hizi hapa na zote hizi zina muonekano tofauti. So pale tulichagua hii light, labda sasa hivi tuchague quick light. Kwa nikiklik utaona ipo tofauti, ile themes yetu inaonekana tofauti na ile ya mwanzo. Ni rangi nyeupe fulani hivi, lakini kama unavyoona the way ambavyo inaonekana, hata tagi zake zinaonekana tofauti na ile nyeupe ya mwanzo. Hata hizi baa zake huku juu rangi zake unaona ni tofauti. Kwa hiyo una uwezo wa kuchagua themes ambayo mwenyewe itakupendeza na kuweza kuchagua. Watu wengi wanapendelea kuchagua rangi nyeusi, lakini kuna baadhi ya watu hata hivyo rangi nyeusi inapendwa na wingi, lakini wao hawapendelei rangi nyeusi. Kwa hiyo una uwezo wa kubadilisha kama hivi VS Code editor yako na kuweza kuendelea kuitumia. Kuna color themes mbalimbali. Hizi ni chache tu ambazo tayari zipo katika VS Code ambayo inakuja automatic utakapo install tu inakuja nazo hizi color themes, lakini una uwezo kama nilivyotangulia kusema kuwa una uwezo wa kuinstall kupitia katika hii sehemu extension hapa. Kuna color themes mbalimbali ambazo zipo watu wanazitumia, ambazo zina watu wengi wanazitumia, ni nzuri sana. Tutakuja kuoneshana katika video zinazofuata. Endelea kuwa karibu na channel yangu ili usiweze kupitwa na video zangu ambazo nitakusogezea. So asante sana, natumai umeweza kujifunza kitu leo. Ni kidogo lakini ni kitu muhimu sana ambacho pengine kilikuwa kinakutatiza. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha themes ya editor yako VS Code. Endelea kufuatilia channel yangu, usikose video zinazofuata.